Ni kama ifuatavyo. Waqad ta'ana ba'dhuhum fi hadhihi riwaya, kwa hakika walisukuma nyuma wakaiponda riwaya ambayo tumeitumia kuhusiana na upasuaji wa kifua cha mtume wa Mwenyezi Mungu na kutolewa baadhi ya vitu. Wakakataa baadhi ya watu tukio ambayo wanasema lianna alwaqi'a, kwa sababu tokeo lenyewe wanasema hadathat fi hali sighari, limetokea katika hali ya utoto wa mtume, lakini atajibiwa baadaye, maulama wenzake watamjibu. Wanasema limetokezea katika hali ya utoto wake mtume, wadhalika, na jambo hilo limekuwa min almu'jizati, ni katika miujiza. Fala yajuzu, anasema haifai an tataqaddama nubuwatahu, kutanguliza pale utume wake mbele. Walianna taathira alghasli, na kwamba ile taathira, athari ya josho lile, fi izalati awsakhi alajsami, katika kuondosha takataka za kiwiliwili, walmaasi, na maasi mbalimbali, laisat biajsamin, haikuwa katika kiwiliwili. Anasema fala yakunu lilghasli fiha atharun, basi kuna anaokataa hivyo anasema ya kwamba hakuna, haikuwa kwa josho lile athari yoyote. Waliannahu la yasihu, na anasema vile vile haitosihi an yumla alqalbu, kujazwa moyo ule ilman, elimu katika umri ule hautosihi. Bali Allahu taala yakhluqu fihi aluluma, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwenye uwezo wa kuumba ndani ya moyo mtume wake elimu maalum, na sio kuja mtu mwingine au kiumbe mwingine akamkosha na hivi na hivi. Hii ameona baadhi ya mwanachuoni ni katika bahari ambayo kafika yeye pahala hapo, ilmu kafika hapo. Lakini wa ajaba al-Imamu Fakhruddin Ar-Razi, anamjibu aliosema hayo Imamu Fakhruddin Ar-Razi, anajibu yeye anasema, anajibu an dhalika bi anna hadha yusamma al-irhasa, jambo kama hili kwa hakika huitwa kitu irhasa. Nini irhasa? Wa huwa muqaddimati nubuwa, ni mambo ya utangulizi kumtangulia mtume. Kila mtume anakuwa na mambo maalum yamemtangulia kuashiria kwamba atakuja kuwa mtu mwingine. Tunasoma katika Qasasul Anbiyai ndani ya Qur'ani na katika mahala mwingine mbalimbali ya kwamba baadhi ya mitume wamepata baadhi ya mambo katika utoto, kama vile Nabii Yusuf ametokezewa na jambo la kuona usingizini mwake ya kwamba ahada ashara kaukaban, nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi. Anasema raaituhum li sajidin, mimi nimeviona usingizini kwangu vinaporomoka kusujudu. Hayo yasijakakataliwa kwamba itakuwaje. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anaanza kuweka utangulizi, atamfanya ni nani Nabii Yusuf na baba yake ambaye alikuwa ni mtume naye vile vile Nabii Yaqub alimwambia la taksusu ru'yaka ala ikhwati. Keshaona mbali mzee, kwa ilmu ya kiutume keshaona kwamba huyu mwanangu atakuja kuwa mtu namna nyingine. Akamwambia usisimulie ndoto yako hii kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, kwani watafanya vitimbi kwako, vitimbi vibaya vibaya, kwa sababu inna shaitana lilinsani aduu mubin. Na kisha akamuendelezea maneno, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil hadith wa yutimma ni'matahu alayka kama atammaha ala abawaika kadha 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 fulani fulani fulani. Akamuendelezea kwamba hivi ndivyo Mola wako yajitabika, anakuchagua na mapema, anakuanzia baadhi ya mambo ambayo ni utangulizi wa utume. Fakhrur Razi anajibu ya kwamba la, usikatae mambo hayo, hayo sio Muhammad peke yake kupasuliwa kifua na malaika Jibril, hayo mambo yametokezea mpaka mitume wengine vile vile. Nabii Yusuf si huyo hapa, na baba yake mtume Mwenyezi Mungu mzima Nabii Yakubu. Kama ni upuuzi mtupu, kama haina maana, angemwambia wacha we fikra kama hizo, ndoto gani hizo, huo mparaganyiko wa ndoto tu, umeshiba huko, umelala chali huko, unajionea mambo huko. Lakini akamwambia usisimulie ndoto hii kwa ndugu zako. Ina maana arruya sadiqa.
Na anaitolea taawili ndoto ile mapema kwamba nakubashiria mwanangu, Mola wako amekuchagua na atakufundisha elimu ya kuagua ndoto na akutumizie neema zako kama alivyotimiza kwa baba zako fulani na fulani na fulani, kadha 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 kadha. Ina maana kwamba ilikuwa ni jambo kubwa utotoni kupata kama yale, ilikuwa ni ishara kwamba atakuja kuwa mtume wa Mungu. Na wakati anatoswa katika pango za kisimani na kaka zake, umri wake ni ule ule wa utotoni nao vile vile. Mwenyezi Mungu anasema auhaina ilaihi, tukamfunulia mambo ya siri. Na wahi hapati ila aliyekuwa mtume mtu mzima. Yusuf pale ni mtoto mdogo bado. Kwa nini inakuja auhaina ilaihi, tukafunua wahi kwake yeye? La tunabbiannahum biamrihim hadha, subiri, nyamaza kimya, wala usilie, utakuja kuwapa habari ya jambo lao hili baadaye, ni kwamba utasalimika, utapona humu. Alikuwa na imani Yusuf kwamba atavuka kisimani mle. Anapewa na Mwenyezi Mungu mambo kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Lakini Qur'ani imekuja na maneno safi safina, au haina ilaihi, tukamfunulia siri Yusuf kumwambia latunabbiannahum biamrihim hadha, utakuja kuwapa habari ya jambo lao hili, wa hum la yash'uruna, na wao hawana habari. Wakati ule kisimani wanamfanyia vile kwamba Yusuf anapewa vitu vya siri, au vile vile wakati atapokuja kuwapa habari ya jambo lao lile watakuwa hawamjui tena kama Yusuf kishakuwa vile. Kwa hivyo Fakhru Razi anamwambia hii kwa hakika inaitwa al-irhas. Irhasu ni muqaddimati nubuwa wa bashairuha, na hizi ni bishara zake maalumu katika mambo ya utume. Wa mithluhu, na mfano wa mambo hayo, anasema huyu Fakhruddin Razi anasema fi haqi rasuli sallallahu alayhi wasallam, katika haki ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad, mambo kama haya alikutokezea moja, mawili, matatu, kathiratun, kwake yeye ametokezea mengi sana. Kuna wakati walipita watu wakataka kumpopotoa mikono, wananyang'anyiana, nao walikuwa ni Mayahudi. Yuko pale anacheza na wenziwe, kwa hakika wakaja watu wananyang'anyiana kabisa. Nini maana ya kunyang'anyiana? Kwa sababu kishamuona ana alama zote za utume, kwa hivyo waliona kwamba apate heshima, labda wamwibe pale wakamlee kwao, ule utume ukija umkute tayari yuko mikononi mwao, tayari imetokezea mambo makubwa makubwa. Na wakati mwingine wanaambiwa waliompopotoa na kunyang'anyana inaweza kuwa ni malaika vile vile. Hayo kwa Muhammad yametokezea si mara moja, mara mbili, mara tatu, yametokezea mukadimati yeye mara nyingi sana kwa hakika. Wala yabudu, na wala haiwi mbali, an yakuna ghaslu dami, kukosha dami al-aswadi iliyo nyeusi ya taka, kaja Jibril kuikosha, min qalbi rasul, hayawi mbali kukosha damu katika moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alamatan lilqalbi, ni alama kwa ajili ya moyo, alladhi, moyo ambao yamilu ila almaasi, unaweza moyo wakati wowote kuelekea katika mambo ya maasi, kwa kuwa ni moyo wa binadamu. Sasa hawa mitume ni maasumuna, wamelindwa, wamehifadhiwa, basi wamekuja kumfanyia mambo haya ili kukamilisha ile al-isma ya kwamba wao ni maasumuna. Kwa kuwa kama ni binadamu Nabii Muhammad angepitikiwa pengine na binadamu, kuna damu nyeusi inapita pahala kwenye moyo, hiyo iogope sana hiyo. Lolote linakuwa tena mtu halijali wala haoni kitu. Damu hiyo ikipita kwenye moyo wa binadamu, ndiyo maana uje usikie habari duniani, amekamatwa mtu mzima wa miaka 70 au 60 au hivi, amekamatwa anambaka mtoto wa miaka 6 7, imepita damu nyeusi katika moyo wake, imeharibu fikra zote. Hayo ni madogo, pengine uje usikie mtu amekamatwa na ng'ombe, amekamatwa yuko juu ya mgongo wa ng'ombe, anamuingilia kimatendo ya ndoa. Mtu kaacha binadamu mwenzake chungu nzima, yuko juu ya mgongo wa ng'ombe. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna damu nyeusi ikipita kwenye moyo, shetani huyo katajwa na Mtume, anapita katika bila mwili wa binadamu, anapita majra dami, mwendo wa spidi ya damu inavyopita, chafu, nzuri, safi, ni kwamba ye anaijua damu ile nyeusi, basi ikipita pahala fulani huwa analeta fikra chungu nzima kumpa mwanadamu mwingine, anamwambia ua, ua. Binadamu anakataa wakati mwingine, lakini babangu mzazi hivyo anamwambia baba yako na mali, Utakaa mpaka lini? Hapo alipo anaugua, lakini binya roho mara moja, urithi kuangukie wewe na ndugu zako wako mbali, hawana habari, hata baadhi ya majumba hawayajui. Binya roho mara moja, uanze kuyaficha baadhi ya majumba, kitu cheusi kinapita katika hayo. Kwa hakika anasema huyu Fakhruddin Razi, anasema hiyo itakuwa ni alama ya moyo ambao yamilu ila almaasi, wakati wowote unaweza kumili kwenye maasi, wa yahrumu ani taati, na ukajiharamishia kabisa mambo ya taa. Fa idha azaluhu, basi malaika kama wataondosha uchafu huo, damu hiyo, kana dhalika kalalamati, limekuwa jambo hilo kama ni alama maalumu, ala kauni sahibihi, juu ya kwamba huyo aliofanyiwa hayo maasuman, amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana yakatokezea mambo ya miujiza kama hayo, anatayarishwa, anaandaliwa. Si peke yake mambo hayo, Nabii Yusufu na manabii wengine mbalimbali wamepitiwa na mambo kama hayo namna kadha wa kadha, lakini kwa Nabii Muhammad imekuwa mara nyingi sana. Kwa hakika inakuwa dalili ya wazi ala kauni sahibihi maasuma, juu ya kwamba huyo mwenye kufanyiwa hayo, mwenye moyo huo, lazima hapo anakuwa yeye ni maasum, amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu, na namna kuhifadhiwa, anaondolewa mpaka uchafu ndani ya moyo wake. Atakuwa yeye muwadhiban ala taa, ni mwenye kufululiza kudumu kwenye taa moja kwa moja, na vile vile atakuwa muhaizan ali sayiati, atakuwa ni mwenye kujikinga na mambo yote yaliyokuwa maovu. Wa aidan, na vile vile falianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu yafalu ma yashau, asiingiliwe hapa akakataliwa kwamba haliwezekani hilo, anafanya ayatakayo. Wa yahkumu ma yuridu, na anahukumu vile atakavyo mwenyewe. Kahukumu hivyo kwa Nabii Muhammad. Amejibu Fakhruddin Razi hapa kujibu hivyo kwa yule ambaye anakataa, anaona itakuwaje, yuko mtoto mdogo hapa kufanywa haya na hivi na hivi, anambia hapana, hiyo ni alama maalumu ya ile isma. Hawa manabii hawa ni maasumu hawa, basi tuwape daraja yao kwamba wao ni maasumu, kwamba jambo hili limefanyika barabara na lina hikima yake maalum. Kwa hakika tunarejea tena katika tafsiri vile vile, alam nashrah laka sadrak, aya mwanzo ilikuwa ni hiyo. Suala hili kama tulivyosema ni suala takrir, suala la kuthibitisha, na kwa hakika halitaki jawabu. Maana yake kwa hakika Muhammad, tumekisafisha, tumekikunjua kifua chako, usione ajabu kwa lolote ambalo tumekutwika tukakutuma, tumekwisha kukuandaa zamani uwe ni mtu namna kadhaa kadhaa. Wala usifikirie kama itashindikana kazi hii itakuwa nzito kwako. La, tumekufanyia jambo katika utoto wako, umeona na unajua kwa hakika yale yalikuwa ni matayarisho maalum kwa kazi maalum. Alam nashrah laka sadrak, ni njia ya suala, aya imekuja, lakini maana yake ni kuthibitisha, kama ni kumkumbusha mtume wake. Kuna baadhi ya wakati mtume alikuwa anaona uzito, uzito ambao anaambiwa utajiua nafsi yako, maana jamaa zake wanakuwa ni makafiri, watu wake wa damu, maami zake ndo waliosimama kumpinga sawa sawa. Hili jambo likimsakilisha mtume wa Mungu linakurubia kumuua. Anaambiwa na Mola wake, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, huenda ukajiangamiza Muhammad nafsi yako kwa sababu ya nyendo zao wazee wako na jamaa zako hawa, kwa sababu ya in lam yu'minu bihadha alhadithi, kwa kuwa hawataki kuamini Qur'ani hii. Asafa, kwa uchungu utajiua Muhammad, wacha kabisa. Pako pahala alikuwa anaona kama kwamba itashindikana kazi, kama kwamba ametwikwa jabali moja kubwa sana zito. Kuna wakati anajikusanya mnyonge kabisa, mnyonge sana, mambo yenyewe haya. Mwenyezi Mungu anamwambia alam nashrah laka sadrak, sisi tumekikunjua kifua chako kwa kukuandaa wewe uwe ni nani. Na katika baadhi ya aya nyingine anaambiwa ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika, ewe mwenye kujifunika, usijifunike sasa hivi. Qumil laila, badili yake nyanyuka usiku mzima, Ufanye kuzungumza na Mola wako, illa qalila, isipokuwa nyakati chache tu, pumzika kidogo ulale. Nisfahu, tumia nusu ya usiku kwa ajili ya kuzungumza naye Mola wako, kwa sababu maalum. Hatukutaabishi, maana kazi yenyewe utaiweza iwe laini kama roho yako itakuwa inakwenda kwa Mwenyezi Mungu na umsikie Mola wako anakupa imani gani. Lakini kama huna kubariziana na Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa hakika huenda likawa jabali moja kubwa sana, utashindwa njiani. Unaweza kujikuta umetwikwa mzigo mzito sana. Qumil laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa kidogo tu. Nisfahu, tumia nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza katika hiyo nusu kidogo tu, au zida alaihi, au baadhi ya siku zidisha zaidi ya nusu ya usiku kuzungumza naye Mola wako. Na unapozungumza naye, warattilil qur'ana tartila, isome kwa kuipangilia Qur'ani kwa mpangilio wake kama alivyokutamkia Jibril kwa hukumu zake, kwa kuvuta ujue hapo unavuta haraka ngapi, kwa kughani ujue unaghani kwa sababu gani. Warattilil qur'ana tartila inna sanulqi, haya yote ni maandalizi. Sisi Muhammadi tunataka tukutwike. Sanulqi alaika, tutaweka juu yako kaulan thaqila, neno ambalo ni zito mno, si rahisi kubeba mtu wa kawaida. Awe lazima ana sifa kwamba yeye ni maasum, na lazima awe anazungumza na Mola wake na kupata mambo maalum, mafunzo maalum. Maana yake neno lenyewe thaqila ni zito. Kwa hivyo kwa Muhammad ilikuwa si mara moja, si mara mbili. Alam nashrah laka sadrak, je, hatujafungua sisi kifua chako Muhammadi? Na aya tunayokwenda nayo ya pili, maanake tunakwenda kwenye aya 4 kwanza sambamba, halafu baadaye tutaingia nusu ya pili kuanzia nambari 5 mpaka 8. Wa wada'na anka wizrak, na tukaweka chini, kwa maana tukautua kwako wewe Muhammad, wizraka, mzigo wako. Maneno haya ai hatatna anka, tukaondosha kwako wewe ma athqala dhahraka, kitu ambacho kilikuwa kinafanya uzito juu ya mgongo wako. Tunakujua kwamba ni kiumbe hafifu, tumekupa mambo makubwa sana mazito. Umeanza kutukanwa na kudharauliwa na watu, watu ambao ukisana nao na ukiwapenda, mkifahamiana, mkizungumza na kucheka. Leo hii amana zao umezizuia wewe, unawahifadhia, halafu mambo yamebadilika ghafla, umekuwa ni mtu mmoja kuhasimiwa. Mambo haya yamekuja kwa sababu ya jambo nilokupa hili. Basi baadaye Mtume anaambiwa wawadana, tukaondosha sisi anka, kwako wewe, wizraka, mzigo wako, ai hatatna anka, tumeondosha kwako wewe ma athqala dhaharaka, jambo ambalo limefanya kuelemea sana kwenye mgongo wako, min abai risala, katika mzigo au mizigo ya ujumbe uliopewa. Abai, mizigo mizito, bora utwikwe pakti 2 3 4 za saruji kuliko kuambiwa kwamba unapewa ujumbe wa kazi ya Mwenyezi Mungu. Bora pakti za saruji zinaweza kuwa rahisi kuliko kazi hiyo. Na pengine mtu wala asifikie kwenye utume, uko mbali huko, apate wadhifa tu moja tu ya kwamba anafikiria nitakwenda kusema nini darasani, hiyo tu. Na ajaribu mtu kuingia kwenye ulimwengu huu, halafu atakuja kunambia kwamba kweli kumbe nyinyi wenzetu mmo katika jambo kubwa sana kwa hakika. Wala asifikie kwenye utume hivyo, ni awe mwalimu tu wa kawaida tu, lakini ana dhamana ya kwamba kuna watu wanahitaji kujua dini yao, na anataka afikishe ujumbe kama Mwenyezi Mungu alivyotaka mwenyewe, watu wafahamu dini, Mwenyezi Mungu awe radhi kwamba yeye kafikisha vizuri sana. Basi hapo patamtosha mtu kujua kwamba du, kazi hii kumbe bora pakti za saruji mtu aziweke mgongoni kwa mtu zitakuwa laini kuliko hiyo kazi yenyewe mtu akipewa. Ataonekana kwenye maisha mtu wa kawaida, lakini hali alionayo si ya kawaida, hana raha yoyote kwa hakika, yuko katika majukumu mengine kabisa, majukumu ambayo ni makubwa mno. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake hapa, min abai risala, Mwenyezi Mungu amekuondolea katika mgongo wako mazito, mazito ya ujumbe, katika mizigo ya ujumbe, hata tubalighaha, mpaka ukaweza baadaye kufikisha ujumbe. Lakini mwanzo ilikuwa ni kitu kigumu.
Anatoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika majabali ya Hira. Nini kapambana nacho Hira pale? Na kwa nini iwe vile? Ni vyema kujiuliza kwa nini iwe vile? Mateso yale yote ya nini yale? Anasema wakati niko jabali la Hira pale, ndo mtume tena Mwenyezi Mungu mwenye kamsababishia pale pahala eneo lile ndo ampeleke malaika. Amemtoa kwa watu, ameweka peke yake peke yake, fikra zake zile kwamba peke yake, anachukia mambo wanayofanya wazee wake. Siku ya siku kutimia, anateremka malaika pale. Na malaika ameteremka kwa sura ya kimalaika tu, na ni sura ya kibinadamu tu, sio sura ya kimalaika. Na laiti kama ingelikuwa ni sura ya kimalaika, mambo ingelikuwa mengine kabisa. Anakuja na dasturi na tabia sio ya kawaida, anamkamata kiumbe mwenziwe, kamzidi nguvu, na huku anamwambia kwa lazima, ikra, soma. Muhammadi anajitetea kwa mshughuliko mkubwa na kwa mshtuko mkubwa, na hafahamu nini kinaendelea pale pahala. Kwa nini kwa nguvu? Kama amekuja na ilmu, sikumsomesha tu na kuona umekaa peke yako, jamaa zako kule wamepotoka, wanaabudia masanamu, basi wewe imekuwa vyema kujiweka huku, nimekuja mimi kwa ajili ya ujumbe maalum na Mola wako kanituma nikufundishe. Lakini kwa nini yakawa mambo ya kutumia nguvu na vishindo? Kwa nini? Kwa sababu ile kazi yenyewe ni nzito, atapambana na magumu, na hatakiwi mtu kuwa mlegevu mlegevu, anatakiwa apate sulbu mwanzo, halafu mambo yote rahisi baadaye. Anatakiwa mwanzo mtu apate sulbu, apate kazi ngumu, apate matusi pengine kwa watu, kuna kugomewa, kuna kila kitu, kudharauliwa, kutukanwa, lakini baadaye unakuja ushindi. Atakuja kuona raha mtu wakati mwingine baadaye. Wale wote waliomtukana, waliomdharau, wanamjia mmoja baada ya mmoja kumtaka samahani, hatuja kujua, hatukukufahamu unachokifanya, kumbe mwenzetu ulikuwa uko mbali, watuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tukifata mambo yetu tuliokuta nayo kwa wazee wetu, tukikuona khabithi sana, tukikuona mbaya sana, ukitajwa pahala natema mate mimi kwa ubovu ulionao, lakini sasa nakuelewa vingine kabisa. Watakujia mmoja mmoja baadaye watu hawa baadaye, lakini mwanzo unapoanza mambo magumu sana. Nabii Muhammad kabinywa, anasema nafsi yake, mkamato alomkamata Jibrilu, faghattani shadidan, akankamata kwa nguvu, hata dhanantu annahu almautu, wallahi nilidhani kwamba sasa nakufa. Amekwisha kucollapse, pumzi zake ziko juu, kabakisha pumzi kidogo. Hata dhanantu annahu almautu, mpaka nikadhani kwamba hicho sasa ni kifo kinakuja, lakini baadaye ananiachia kidogo. Mimi ninatweta na hema na naambia, lakini mimi ma ana biqari, unanihangaisha bure, mimi si msomaji ninakotoka. Sasa Jibril hajui kama Muhammad si msomaji, anajua na katumwa maalum. Lakini jambo lenyewe, taaluma yenyewe, kitu chenyewe ambacho anataka kupokea apewe, apokee, ni jambo kubwa sana, zito sana, jambo kubwa sana, halitaki kupokea kizaya zaya, uwe serious. Na ndiyo maana mwalimu anapokuwa mwadilifu katika mambo kama haya, anakuwa si mwenye kuchekacheka anapoifikisha taaluma hii kwa watu. Ukimtokezea utafikiri labda anagombana, anapigana, anatukanana na watu kwa vile namna anavyokuwa, kwa sababu ni mambo makubwa sana. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume alipoelewa kwamba kanibana Jibrili mpaka takufa, yeye habani watu mpaka wafe, bali akihutubia sasa anakuwa vipi? Ihmarat ainahu, macho yanapiga wekundu. Wa ala sautuhu, na inapanda juu sauti yake, hazungumza kinong'ona kichekacheka hivi. Washtadda ghadhabuhu, na ghadhabu yake inapanda, utadhania kahamaki, kumbe anazungumza na watu kwamba fanyeni wema, wacheni ubaya. Anazungumza na watu Waislamu. Hata kaannahu mundhiru jaish, ukimtokezea ukimkuta Muhammad anazungumza na watu dini, utadhania analionya jeshi la askari kwa ajili ya vita, na anawaambia askari hao kwa mfano, sabahakum wa masakum, watakufikieni asubuhi yenu, kukicha asubuhi kesho maadui wanakuja kupiga katika mji wenu, hawatobakisha hao watoto wachanga, wanawake, watanajisi ukoo mzima, nyumba nzima, kaeni tayari. Ni kwamba wanakuja sabahakum wa masakum, utadhania mtume analionya jeshi la askari. Na yeye anakumbuka alipofanyiwa na Jibrilu, kafanyiwa kishindo kikubwa sana.
Siku ya mwanzo kuteremka malaika kwake yeye, ikra ma ana bikari. Halafu baadaye tena alipoonekana kwamba sasa moyo wake ushaelekea kwa jambo gani atakalopewa, kishaona uzito wake, kishindo ni kipi, sasa anampa tena iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Yakaendelea hayo kama tunavyosoma katika tarikhi, tunayajua hayo maarufu sana mambo hayo. Kwa hakika baadaye mjumbe Mwenyezi Mungu ilibidi akumbushwe, wa wada'na anka wizraka, na tukatua mzigo wako ambao ulikuwa ukielemea kwenye mgongo wako. Faja'alana, tukajalia sisi atabligha, kule kufikisha kwenyewe, tukajalia ya kwamba itokezee jambo hilo alaika, juu yako iwe sahlan, wepesi tena. Sasa tukajalia ufikishaji wepesi, lakini mambo yameanza vigumu sana, na hata wakusema naye ilikuwa tabu kumpata kusema naye na kumsikiza nini anasema Muhammad. Ameanza kwa watu mmoja mmoja kwa siri, na hali ilikuwa ni ngumu sana, maana jambo lenyewe gumu sana, kuwaachisha watu kuabudia miungu yao na Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa awe ni mmoja tu, ilikuwa ni vita vikubwa sana, mpaka damu ikamwagika ardhini kwa jambo hilo. Kwa nini Mwenyezi Mungu awe ni muabudiwa mmoja? Ilibidi damu imwagike. Na jambo la kutisha ni kwamba watu wake wa nyumbani ndio waliosimama vibaya zaidi kuliko watu wengine wote wale, maami zake mwenyewe. Yule ambaye jina anajulikana kwa Abu Lahab, yeye ndo katamka maneno mabaya sana kwa Muhammad mwanawe. Na tizama, huyu Abu Lahabi alimpenda sana Mtume kiasi ambacho ile kumjia habari tu kwamba Bibi Amina mke wa marehemu Bwana Abdullah baba yake Mtume, Bibi Amina amejifungua mtoto wa kiume, ile furaha yake haisemeki, shuka zinapita zikimdondoka, anazuia kwa mkono, anakimbilia kwa mwana Amina kumuona huyo mtoto aliozaliwa yukoje, sura yake ikoje, kuja kumtupia macho anamuona amepita mule mule kwa Makureshi, mwana kindakindaki kachukua kila kitu. Basi ile furaha yake anamwambia mtumishi wake, mtumwa wake, mjakazi wake, we kuanzia leo huru, kwa ile kuniletea habari hiyo tu. Lakini mambo ya kushangaza ametokezea kwamba yeye ni adui yake mkubwa Muhammad, baada ya mtume kuwa mtu mzima sasa. Ati mtoto mdogo alikuwa wakati mdogo anaweza kusema uongo, anaweza kufanya hivi akadanganya, maana mtoto. Lakini alipokuwa mtu mzima miaka 40 sasa anaonekana ni mtu kaja na ubaya na kaja kugombanisha watu. Alifika kumtamkia maneno ya kumlaani, anamwambia tabban laka ya Muhammad, laana iwe upande wako Muhammad. Hayo ndo maneno unaozungumza na wazee wako we, kutukana waungu wako we, waungu wa jadi. Tabban laka ya Muhammad. Ilibidi Mwenyezi Mungu amliwaze mtume wake kwa kuteremsha kwenye Qur'ani maneno ya kujibu laana hii. Mwenyezi Mungu alimwambia usishughulike Muhammad, siye wewe utolaanika. Tabbat yada abi lahabin, iliyolaanika na kuangamia ni mikono miwili ya ami yako. Usiniulize kitu kuhusu ami yako. Najua kwamba damu nzito kuliko maji, hapa niachie mwenyewe, ni mgomvi wangu, tunagombana kwa ajili ya imani. Sasa binafsi kunitukania mtume wangu kama wewe ni jambo jingine hilo, niachie niseme nitakavyo. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu niachie niseme nitakavyo kuhusu ami yako, ni kwamba ninampopotoa, nitamfanyia vya kumfanyia, tutakutana kwenye jahannam kule. Tabbat yada abi lahabin, iliyoangamia ni mikono miwili ya Abi Lahabi, na sio mikono miwili tu, watabba, na ameangamia mwili mzima. Na ninakwambia hukumu naikata kabisa, ma aghna anhu maluhu, haiwezi kumsaidia mali yake, wama kasaba, na wala alichokichuma. Nakata hukumu kabisa kwa ami yako Muhammad. Angalia uzito ataupata vipi mtume Mungu hapo. Hukumu inakatwa na Mwenyezi Mungu. Sayasla naran, ami yako ataingia motoni, na moto wenyewe dhata lahabin, wenye kutoa ndimi kama moto wa welding namna yake, unatoa ndimi zinapenya mpaka kwenye moyo, mkali mno moto wenyewe.
Si peke yake, wa mraatuhu, na yule mkewe ambaye akiitwa Ummu Jamila, huyo mkewe ami yako anakuwa na yeye ni mzee wako vile vile. Basi na mkewe nishahukumu moja kwa moja. Tizama Mwenyezi Mungu hukumu hii alivyoitoa, haikumpitikia kabisa yule Abu Lahab kwa kifikra za binadamu tu, ili kuchallenge Qur'ani. Kama hukumu ishatolewa mimi nitaingia motoni, mbona ninasilimu basi sasa hivi? Haikumpitikia silimu, bali alizidi kuichukia Qur'ani zaidi na alizidi kumchukia Muhammad zaidi, ikawa ithibiti tu hukumu ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa, sayasla naran dhata lahab wa imraatuhu hammalatal hatab, na mkewe mbebaji wa kuni za fitina kwenye kuuwashia moto Uislamu na kumchukia mtume. Mke huyo, mwanamke alikuwa mbaya huyo, alikuwa anatega vigae na miba katika nyumba ya Muhammad, ili akitoka akiweka mguu tu aingie kwenye hilaki, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akimhifadhi mtume wake. Wa mraatuhu hammalat alhatab fi jidiha, katika shingo yake mwanamke huyo hablun, kutakuja kuwa na kamba motoni, au pale duniani kulikuwa na kitu kikimkera sana kuhusu Uislamu, min masad, kitu ambacho kikimkatakata pale. Fi jidiha hablum min masad. Hii kwa hakika imekuja maalum kwa ajili ya kuondosha mzigo kwa mtume Mwenyezi Mungu. Mwanzo kazi ilikuwa haifanyiki. Hatatna anka ma kunta tatasawwaru min wujudi dhunubi, kuna baadhi ya mambo mtume alikuwa akiyafanyia picha kwamba labda imetokezea madhambi kafanya kwa Mola wake, wa maasi, na kwamba labda amefanya maasi makubwa sana kwa Mola wake, jambo ambalo athqalat kahilaka, likielemeza mgongo wako Muhammadi, wa at'abaka, na likitaabisha kwako nafsaka, nafsi yako. Sawaun, hayo mambo ni sawa sawa, ile aya inafanya kazi tena milele. Sawaun kabla kana kabla nubuwa, ni sawa sawa iliyompitikia mtume hayo kabla ya utume, am baadaha, au baada ya utume. Kwa hakika tafaluhu khilaful aula, akifanya yeye anavyojiona kinyume na jambo lilokuwa bora zaidi. Wa huwa la yattafiqu ma'a sumuwi qadarihi, ma'a sumuwi qadarika, anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa haiwafikiani na ukubwa wa cheo chako Muhammad kuwa wewe na kama hiyo. Tukaona kwamba tuondoshe mzigo wako, tusamehe dhambi zako, na si dhambi tena imekuwa. Warifaati manzilatika, na utukufu ulionyanyuka cheo cha daraja yako, wa ului sha'anika, na kutukuka jambo lako. Kal idhni li ba'dhi almunafiqina, madhambi hayo sura inamjia mtume kwamba Mola wangu atanifanya nini mimi, kama alipotoa ruhusa kwa baadhi ya wanafiki kwamba wasende katika jambo la jihadi. Kal idhni li ba'dhi almunafiqina bitakhallufi anil jihadi fi mawqi'ati Tabuk, wamemjia wanafiki changu nzima, ya Rasulullah, majumba yetu yako hivi na hivi na hivi, mimi nauguliwa na mtume anakubali udhini. Ilikuwa ni kosa kubwa. Mola wake baadaye anamlaumu, lima adhinta lahum, kwa nini ukawaruhusu watu, na usingojee hata yatabayana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. Ilikuwa ni kosa kubwa, baadaye ilibidi ashambuliwe. Sasa akawa anajibana mtume wa Mungu, kifua chake inakuwa dhiki, nimefanya jambo gani mimi? Mfano wa kuruhusu wanafiki wasende katika vita vya Tabuki. Na vile vile jambo la pili, wa kabuli alfidai min alasra, na pale alipokubali kwa raia wengi kwamba wachukue fidia kwa mateka wa Badri waliowapata 70 wale, mtume aliona ya nini kuuawa hawa? Hawa ni wenzetu, hawa ni jamaa zetu, hawa siku moja watatambua haki, wasilimu, ya nini kutoa roho zao? Ni kwamba tuchukue fidia na dini yetu haina pesa, baadaye anakuja kusilimu hawa. Mtume aliona kwamba bora achukue fidia. Kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kosa lile. Zilipoteremka aya za Qur'ani, kwa hakika mtume wa Mungu alikuwa taabani kwa hakika. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi, haiwezi kuwa kwa mtume wa Mungu achukue teka katika mahuu vita vya mwanzo ndio kwanza pigana hivi. Ngoja kwanza mpaka mtume wa Mungu apate uzito katika ardhi. Akalaumiwa.
Na mwisho katika lawama, laula kitabun min Allahi sabaqa, laiti kama si maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo ametangulia nyuma, lamassakum fima afadhtum adhabun, fima akhadhtum adhabun adhim, ingekushikeni kwa mlichokipokea cha fidia adhabu kubwa sana. Mtume alimwambia Saidina Umar, kama ingeteremka hilaki ya Umar, we ungepona peke yako, tungeangamia mimi na Abubakari na wengine kwa kosa letu la kuchukua fidia, tumekosea. Wala abusi fi wajhi al-a'ma, na kuna kitendo cha kukunja uso kwenye mbele ya uso ambayo kipofu Ibn Ummi Maktum anamhamakia bure. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akizungumza na wakubwa waheshimiwa Kikureshi, katokezea maskini Abdullah ibn Ummi Maktum atakujua dini yake. Kila akisema ya Rasulullah na wasiwasi na jambo kadhaa kadhaa, Mtume anazungusha uso na kahamaki, kwa nini anakuja kuniingilia kati katika wakati kama huu? Yale kwa hakika ndani ya sura yake Mtume kwenye moyo wake alikuwa akipita kila mara kwamba amefanya madhambi makubwa, lakini Mola wake anamwambia wa wada'na anka wizraka, na tukatua kwako mzigo wako uliokuwa unakuhilikisha kwenye mgongo wako. Ilikuwa jambo kubwa sana hiyo. Wakila, na pamesemwa vile vile mufasirina, almuradu, madhumuni yake hapa, hatatna anka himla a'ba'i nubuwa, tumeteremsha chini tukatua kwako wewe ile mizigo ya mizito ya utume wa risala na ujumbe. Kwa hivyo fasahalnaha alaika, tukafanya kuanzia wewe umeanza kazi hii kidogo kidogo ukapata wepesi, tukafanya kazi iende kwa ulaini, hata tayassarat laka, mpaka ikageuka badala ya kuwa ni ngumu ikawa ni nyepesi, wakawa wanaingia watu fi dini llahi afwajan afwajan, wepesi kabisa Mtume kapata baadaye. Lakini mwanzo ilikuwa pata shika nguo chanika, toka roho toka roho nyingine vile vile. Kwa hakika akistahiwa yeye peke yake Muhammad, lakini kila alojitokeza kumwamini ni kwamba anateketea lazima. Jambo lilianza kwa uzito, lakini baadaye ikawa ni wepesi, wepesi wa ajabu kabisa. Mpaka sasa hivi duniani, Faransa kote kule Faransa hivi sasa Uislamu umekamata kasi. Hakuna mtu anaokamatiwa upanga wala silaha yoyote, ni kwamba wenyewe Faransa kwa hakika wameamua tu kwamba hapa ndo penye ukweli. London, uzunguni kote Ulaya, unasara, Ukristo unakataliwa na wazungu wenyewe, na kwamba majumba ya makanisa, maibada yale majumba ya ibada kama makanisa hayana waumini wa kuingia ndani kupoteza wakati, ni kwamba inabaki majumba matupu. Waislamu wameyanunua mengi na wameyageuza misikiti, wamechonga, wameyatengeneza kama namna msikiti vile, wanasalia watu. Yote hayo ni nini? Wawadana anka wizraka, inakwenda hiyo ila an takuma saa. Wawadana anka wizraka, na tukatua chini kwako wewe Muhammadi ule mzigo wako uliokuwa, alladhi, mzigo ambao anqadha dhaharaka, uliokuwa ukivunja uti wako wa mgongo kwa namna ya tabu na mashaka ukipata. Mtu kuambiwa ami yake wazi wazi na Qur'ani kwamba anaingia motoni, dogo hilo hapo pahala. Kama si utume wa Mungu wa kweli, basi angeachilia mbali kwa namna kama hiyo, basi vile vile, lakini ilibidi la milele la kweli, ilibidi astahamili, na huku anajua hakika kwamba Abu Lahab anakwenda kuunguzwa motoni. Lote hilo si kitu, huyo sikakataa moja kwa moja. Kuna Abu Talibi, babake Sayyidina Ali, ambaye yeye ndo alomhami Nabii Muhammad, yeye ndo alokuwa akimlea na kumlisha, na mwisho akamtamkia maneno madhubuti sana. Alipomwona mwanae madhubuti, naye vile vile ikabidi amfuate. Alimwambia, sikiliza Muhammad, yale nilokuambia kwamba turudi nyuma kidogo, hawa makoreshi hawa wabaya sana, watakuja kutuadhiri siku moja, hawa washanjia mimi hapa mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho ananiambia mimi nikutelekeze wewe akakuue na wanipe mimi mtoto wa Walid bin Mughira, manake itakuwa ni change ya mtoto kwa mtoto, sili hasara mimi. Nami nimekataa, nimewaambia mna nini nyie, nikupeni mwanangu mkamuue, halafu nikuleleeni mwanenu, nimlishe hapa, nikimvika hapa, nikimfunza hapa. Kwa hivyo nikawakatalia Muhammadi, lakini nakwambia jambo moja, hebu akubalie kutakuwa tukania waungu wao, hebu fanya walitakalo, nenda kaabudie masanamu, kwani kweli bwana, nenda kawadanganye tu kwa siku moja, wao wataabudia Mungu wako kwa mwezi mzima. Jitokeze kwa mwezi mmoja, wao wataabudia Mungu wako kwa mwaka mzima. Si unaona basi utapata nafasi ya kuona nini, kutangaza nini sawa sawa. Mimi nahisi kwamba hawa jamaa hawa bwana washavinjari, na iko siku mimi ninavyojua watovu adabu watanifedhehi hao mimi. Mwanangu ninahisi kwamba bora urejee nyuma kidogo, kuna baadhi ya mambo usiseme seme.
Bwana Mtume akamwambia ami yake maneno mazito, akamwambia wallahi ya ammi lau wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, ami yangu kuanzia leo kama uchana cha mkono basi bora iwe basi nitahama na mimi hapa vile vile. Mimi hawa kama wataweka jua kama unavyojua katika mkono wangu wa kulia kiganjani hapa nitakamata jua. Wal qamara fi yasari, na mwezi waweke kwenye kiganja changu cha kushoto. Ala an atruka hadha al-amra, juu ya kwamba mimi niache jambo hili. Wallahi ma taraktu hadha al-amra hatta ahlika dunahu, mimi sitoacha ami hivi mpaka nife katika kutetea jambo hili. Ami yake alipoona ushupavu huo akamwambia, basi mwanangu, sasa nakwambiaje, pasua wazi wazi, eleza, nilikuwa nakupima tu nakutizama tu, utakuwaje? Mimi nakwambia lan yasilu ilaika bijamaihim, na mimi nasema kwamba hawawezi kukufika na wingi wao walionao. Nitapigana na uzee wangu ulivyo, nitasukuma mimi dharuba ninazoziweza katika uzee wangu huu na nitawashinda, nitajikokota, nitajitetea na nitapigana nao. Lan yasilu ilaika bijamiihim hatta uwassada fi turabi dafina, mpaka nifukiwe kwenye ardhi hali ya kuwa nishakufa. Labda nifukiwe mimi hapo tena watafanya la kulifanya kwako wewe, mimi nishakufa wakati huo. Na nakwambia mwanangu, sikiliza, walaqad alimtu, mimi ninajua hakika, bi anna dina Muhammadin, ya kwamba dini ya Muhammadi min khairi adyani albariyati dina, ni katika bora ya dini zote katika ardhi hii, ninajua hivyo. Lakini wapi uchungu aliokuwa nao Muhammad hapo utakuwaje? Kwamba ami yake alikuwa amekataa kutamka la ilaha illa Allah, jepesi mno lilikuwa, na aliyaweza mazito mno, akaliacha jepesi kwa sababu ya hadhi, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya utukufu, kwa sababu ya kulinda cheo chake, akawa kutamka shahada hiyo. Unamuona mtume wa Mungu atakuwa vipi hapo? Ilibidi aondolewe mzigo uliokuwa ukivunja mgongo wake. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Tunaacha kwanza aya hiyo, wa wada'na anka wizraka. Inshallah tutakapokuja pamoja na alladhi anqadharaka, tutakuja inshallah darasa ijayo tafsiri kuingia katika aya. Tunakukumbusha hatujafungua sisi kifua chako. Wa wada'na anka wizraka, jawabu yake ni kwamba sisi tumefungua kifua chako kwa kuondolea mambo mazito mazito. Hukuwa hivyo Muhammad. Na maana ya kukuliwaza hivi, weka tamaa kwamba Mola wako yu pamoja na wewe mtume wake. Na kama sura ya mwanzo kabla ya hii ilivyoweka, wala akhiratu khairul laka minal ula, na jambo la mwisho kwako litakuwa bora kuliko la mwanzo. Basi weka kaa ukijua ya kwamba tumefungua kifua chako kwa mambo kadha wa kadhaa, ili kazi hii ya utume uje uifanye baadaye kwa urahisi na kwa ufanisi. Tunajua wakati wa mwanzo ulikuwa ni mgumu sana kwako. Wa wada'na anka wizrak, na tukaondoa kwako mzigo wako, alladhi, mzigo ambao anqadha dhahraka, ulikuwa ukitengua na kuulemaza mgongo wako. Mzigo mzito sana ulikuwa, hususan mzigo wenyewe ule wa umasikini ndio uliokuwa mzito zaidi. Na mizigo mingine ilikuwa jamaa zako hawataki kuamini, na kwa kweli ilikuwa inakuumiza sana, ilikuwa ni mzigo mkubwa. Tukakuondolea mizigo hiyo kwa kukwambia kwamba la, hapa pahala wewe usipashughulikie. Laisa alaika hudahum, si juu yako uongofu wa watu, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa amtakaye yeye na sio umtakaye wewe. Innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Muhammadi huwezi kumuongoa unaompenda wewe, walakinna Allaha yahdi man yashau, lakini Mwenyezi Mungu ndo humuongoza amtakaye yeye. Kwa hivyo sasa tunaelekea katika aya nambari 4, warafa'na laka dhikraka, na zaidi ya hayo tukanyanyua wako wewe Muhammad utajo, tukaunyanyua juu. Katika aya hii hapa ndiyo challenge ya utume wa Muhammad kutokana na kila aina ya batil. Na walimwengu duniani wabaya wanaochukia Uislamu na kumchukia mtume, hapa ndipo wanapata taabu, wanasafa sana watu hapa. Jambo ambalo rafa'na laka dhikraka, hili jambo Mwenyezi Mungu kafanya kubwa mno kwa mtume. Hivi duniani Marekani anataka atajwe peke yake duniani kuwa ni dola kubwa, na watu wanasoma historia yao, mambo yao, uwezo wao, kilimo chao, alimradi watu waache kila kitu, wawe wanasoma habari ya Marekani, Marekani, Marekani tu basi.
Kwamba yeye ndo bingwa, yeye ndo muundaji wa roketi, yeye karuka kenda kapaa mwezini, yeye hodari sana wa vita kupigana, hodari sana wa silaha, yani anataka yeye awe juu, ndo anaotajwa na kila dunia. Ukiacha upande wa dola, kuna watu na watu wao, kwa mfano viongozi wao wa kisiasa wanataka tokea walipokuwa hai wawe top duniani, na mpaka baada ya mauti wanaona hawakubali Mwenyezi Mungu kule kumuondoa mtu duniani kwao, kwa hakika wamejinamia sana. Na laiti ingelikuwa ni matakwa ya binadamu, wallahi binadamu asingeondoka duniani. Wangemzuia kwa vyovyote vile, nguvu yoyote ile, wangemfanyia mashine na mashine na mashine, akaweko maisha. Lakini aweko pale pahala, iwe fikra zake, maneno yake, busara yake ndio inafanya kazi. Hata kama akili yake haifanye kazi tena, lakini yuko fulani. Wao cheo chake ni kwamba hawataki kianguke chini. Na ndiyo maana mpaka baada ya mauti yao utaona wanawafanyia vitu maalum, kumbukumbu maalum, utajo maalum, kwa kushindanisha na yale ambayo yanawaudhi Qur'an al-Karim, hadithi za Mtume, kusoma Nabii Muhammad tarehe yake, akajulikana kafanya nini na kasema nini. Haya mambo kwa hakika watu hawayataki, sama hawayataki. Na zaidi yake ni kwamba wanageuza wao badili ya Muhammad kuwa top kuliko viumbe vyote duniani, basi utaona yanakuja aina ya matusi katika magazeti na mpaka kwenye maredio na mpaka katika ulimwengu wa leo kwenye internet. Lakini Muislamu kwa hakika alielewa jambo moja, kila yanapokuja matusi katika Uislamu au yule mtume wenyewe, ujue ni nafasi ya kupandishwa juu Uislamu zaidi, au kuwekwa juu Muhammad zaidi, au anataja kivingine kuliko alivyokuwa akijulikana mwanzo. Ukifika wakati kwamba labda Mwenyezi Mungu anaona sasa Uislamu anataka kuupa hadhi zaidi, au mtume wake ampe hadhi zaidi, ni kuwatumia wale wale wabaya wa Uislamu wa makafiri, wanaanza kutoa baadhi ya vijineno vijineno, baadhi ya matusi matusi. Matusi yale yasimpe mtu tabu wala yasimshughulishe. Kitu zaidi ni falsafa tu basi ya kwenda nayo. Utaona Muhammad mara anajulikana zaidi. Sasa dunia nzima ndivyo itavyokuwa hivyo. Kila ukiona Muhammad anatukanwa, basi ujue ndio anapelekwa juu zaidi. Yataka Waislamu wenyewe wafahamu tu vipi wataweza kumueleza Nabii Muhammad kuna ukweli gani katika kila ambalo amekuja nalo Nabii Muhammad. Warafa'na laka dhikraka, Mola wake anamwambia na tukanyanyua juu wako wewe utajo Muhammad. Ai yani ja'alna dhikraka marfu'an 'aliya, tumeufanya utajo wako Muhammad kunyanyuka juu, tena kwa kwenda juu sana mbali zaidi. Asitokezee bin Adam yoyote akawa anakaa angalau chini yako, licha ya kukaa sawa sawa na wewe, ile kukaa karibu yako asikurubie mtu yoyote yule. Fi dunia, tena hayo ni katika dunia, wal akhira, na mpaka akhira vile vile Mwenyezi Mungu amemwekea juu utajo wake Nabii Muhammad. Kuna nafasi ambayo akhira hatoifikia kiumbe yoyote mwanadamu ila nafasi hiyo ni yake Muhammad peke yake sallallahu alayhi wasallam. Pale Mtume aliposema salullaha liyal wasila, niombeeni Waislamu kwa Mwenyezi Mungu na mimi niipate daraja ya wasila, kwani wasila manzilatun, daraja ambayo haimuwafikii daraja hiyo ila mmoja tu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju, nami nataraji an akuna ana dhalika rajul, mimi nitakuwa ndo mtu wenyewe, kwa hivyo niombeeni. Na wakati wa kuiomba wasila hiyo kasema, mnapomsikia muadhini anaadhini kwa ajili ya sala, qulu mithla ma yaqulu almuadhin, semeni maneno kama anavyoyasema muadhin, kalimatan kalimatan, siwa alhayya ala taini, neno kwa neno mfuate polepole, isipokuwa katika hayya ala mbili. Akisema hayya ala sala na hayya ala alfala, wewe lako jawabu la haula wala quwwata illa billah. Hapana hila ya kuepukana na jambo wala nguvu ya kulifikia jambo ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Lakini maneno yote adhana utamjibu muadhin kalimatan kalimatan, neno baada ya neno. Hata pale anaposema as-salatu khairu minan naumi, ni rai tu ya baadhi ya watu waliotia maneno sadaqta wa barirta, lakini kwa hakika hata pale vile vile hakuna ushahidi ila ni kumjibu kalimatan kalimatan, as-salatu khairu minan naum.
Hayo Mwenyezi Mungu amemfanyia mtume wake utukufu wa kumtaja yeye, utajo wake uwe juu duniani na akhira vile vile. Atatajwa Muhammad mpaka akhira vile vile. Binubuwa, hayo ya kunyanyua jina lake kaunyanyua kwa utume kwanza, ile kumfanya awe mtume tu tayari kamnyanyua juu, katafautiana na watu wengine mbalimbali. Wa khatama risalati, na akafanya Mwenyezi Mungu kumfungia ule ujumbe kauleta miaka na miaka, mitume baada ya mitume, akamfanya Muhammad awe ni khataman nabiyina wal mursalina, ni wa mwisho wa manabii na mitume vile vile. Kwani ukiambiwa khataman nabiyina kwa mursalina mimbabi aula, kwa sababu daraja ya mursalina iko juu zaidi. Ikifungwa kwenye annabiyina, kwenye manabii, basi kule kwenye risala ndo kabisa imefungwa mimbabi aula, kwa sababu cheo chake kikubwa zaidi kule. Taib, basi anasema khatama risalati bika, amefunga Mwenyezi Mungu ujumbe kwako wewe, wa inzalul Qur'anil azim, na hata uteremsho wa Qur'an tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu cha mwisho kilichokamilika, imekuwa kwako wewe Muhammad ndiyo kushuka kwake, alaika, kimeteremka juu yako. Wa takliful mu'minina, na kama utaambiwa utaje moja baada ya moja mambo yanayomfanya Muhammad kutajika zaidi, yaani kuinuliwa juu utajo wake, katika hayo wa taklifu lmuminina, na kule kukalifishwa waumini bilqauli, kwa kutoa tamko baada ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii taklif imeletwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, wala haitokuwa kamil mtu shahada yake ila aitoe kwa shahada mbili na sio moja. Wa taklifu lmuminina bilqaul, na kulazimisha waumini kwenye tamko baada ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima ifatie ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sawaun, ni sawasawa fil adhan, katika adhana muadhin hatoadhini kwa shahada moja, adhana yake itakuwa haikutimia. Ataposema ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima akamilishe na shahada ya pili vile vile ya kushuhudia kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu vile vile. Sawaun fil adhan, sawa sawa kama ni katika adhan, am fi tashahudi, au mtu anatoa tashahudi, tashahudi hiyo anaitoa kwenye sala, am fil khutuba, au tashahudi hiyo anaitoa kwenye khutuba ya Ijumaa, wa ghairiha, na mahala mwingine mbalimbali. Wa amarahum, na Mwenyezi Mungu akawaamrisha Waislamu waumini bisalati wassalami, ya kwamba wapeleke wingi wa rehma kumtakia mtume Mwenyezi Mungu na amani pia. Ni katika mambo yanayomfanya